Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wengine wapya ambao watakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike katika siku za karibuni tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kutoka katika jiji la Dar es Salaam na kuelekea katika nchi ya Misri kwa ajili ya kuweka maandalizi na kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2022 2023, ambapo kikosi hiko kimeweza kuweka kambi katika jiji la Ismailia lililopo nchini Misri, na kocha anaofahamika kwa jina la Zoran Maki ameweza kuahidi na kusema kwamba atakwenda kuandaa kikosi bora, kikosi ambacho kitafanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu kocha huyo CV yake inambeba, amefanya vizuri katika michuano hiyo akiwa na vilabu viwili tofauti tofauti. Amefanya vizuri akiwa na klabu ya soka ya CR Belouizdad, amefanya vizuri akiwa na klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Sasa kwa upande mwingine, kocha huyo wakati anatua ndani ya kikosi cha Simba ameweza kuthibitisha kwamba usajili ambao ulikuwa ukifanywa ndani ya kikosi cha Simba wote alikuwa anahusika nao, kwa sababu anatamani kuona kikosi chake kikifanya poa zaidi. Sasa kwa upande mwingine, mpaka sasa klabu ya soka ya Simba imeweza kuwatema wachezaji wafuatao: Pascal Wawa, Bernard Morrison na Rally Bwalya ambaye ameuzwa, bila kumsahau Yusuf Mwiru ameweza kuachwa katika kikosi cha Simba, na taarifa za ndani kabisa anarejea katika klabu yake ya zamani, hapa tukienda kuongelea Kagera Sugar. Na kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kuachana wachezaji hao, kuna wachezaji wengine tena watatu ambao Simba wanakwenda kuacha katika hili dirisha kubwa la usajili, kwa sababu tayari Simba kuna wachezaji wengine wamekamilisha sajili zao, lakini wachezaji wote ambao walikuwa katika kikosi cha Simba msimu uliopita wameweza kusafiri na kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi, na kocha atakwenda kufanya assessment ama kuchambua ni wachezaji gani ambao atakwenda nao na ni wachezaji gani ambao atakwenda kuwaacha. Wale watakaomkosha basi ataondoka nao, watakaoshindwa kuonyesha kiwango sahihi atakwenda kuwaacha. Sasa kwa upande mwingine tumeweza kufuatilia kuna orodha ya wachezaji wapya ambao mpaka sasa Simba imeweza kuwatangaza. Tutakwenda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Moses Phiri ambaye ni mchezaji kutoka katika nchi ya Zambia. Bila kusahau Simba imeweza kukamilisha usajili wa Augustine Okrah, miongoni mwa wachezaji bora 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 katika ligi kuu ya nchini Ghana. Basi winga mshambuliaji ambaye naye pia ameweza kujiunga na kikosi cha Simba. Bila kusahau Simba imeweza kukamilisha usajili wa kiungo Victor Akpan, miongoni mwa viungo wa kukata na shoka katika bara hili la Afrika, akiwa ni raia wa Nigeria. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa wachezaji wazawa wawili tu, hapa tukienda kumwongelea Nasoro Kapama pamoja na Habibu Kiombo, ambapo kwa upande wa Nasoro Kapama huyu ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo wa mkabaji ama beki wa katikati. Bila kusahau Habibu Kiombo, huyu ni mshambuliaji ambaye Simba wanamwandaa kuja kuwa John Bocco wa baadaye. Sasa mara baada ya Simba kukamilisha sajili za wachezaji hao watano, sasa kuna orodha ya wachezaji wengine ambao klabu ya soka ya Simba imefanya mazungumzo nao na tayari wengine wameshasajiliwa na wengine wapo katika hatua za mwisho kuweza kukamilisha usajili. Kwa hiyo kocha wakikamilisha tu usajili wataelekea katika nchi ya Misri kule kwa ajili ya kuweza kujiandaa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia klabu ya soka ya Simba ilishampa mkataba wa awali beki kutokea katika nchi ya Kameruni, hapa tukienda kumwongelea Hevi Ngomo. Hevi Ngomo ni miongoni mwa mabeki ambao wameonyesha ubora mkubwa katika kikosi cha Coton Sport cha nchini Kameruni na ameweza kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Beki huyu mara baada ya Simba kumpa mkataba awali, alivyotua kocha anaofahamika kwa jina Zoran Maki akaweza kupendekeza Simba imlete beki ambaye alishia kufanya naye kazi, hapa tukienda kuongelea Mohamed Ouattara, raia wa Ivory Coast. Mohamed Ouattara alishia kufanya kazi chini ya kocha Zoran Maki katika kikosi cha Wydad Casablanca, ambapo Mohamed Ouattara alichezea klabu ya soka ya Wydad msimu wa mwaka 2020 na akaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kocha Zoran Maki amependekeza uongozi wa Simba uweze kumleta kitasa huyu, na Simba wameanza kufanya mazungumzo naye huku wakisimamisha kwanza dili la mchezaji anaofahamika kwa jina la Hevi Ngomo, kwa sababu wanaamini kwamba kama kocha ameamua kumleta beki huyu ambaye pia kwa sasa anaitumikia klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani, basi wanaamini kwamba huenda beki huyu akaja kufanya zaidi kuliko beki wa kwanza Hevi Ngomo. Kwa hiyo klabu ya soka Simba kwa sasa imeachana na Hevi Ngomo na wamefanya mazungumzo na beki kitasa Mohamed Ouattara kutokea Ivory Coast kuja kurithi nafasi ya Pascal Wawa. Ikumbuke Wawa pia naye alikuwa na umri Mkubwa, ndio maana Simba wakaweza kuachana naye. Kwa hiyo nafasi yake anakuja Mohamed Ouattara mwenye umri wa miaka 23 kwa sababu alizaliwa 1999 na amevitumikia vilabu vikubwa kama Wydad Casablanca pamoja na Al Hilal ya nchini Sudani, na mkataba wake umemalizika. Ndio maana kocha Zoran Maki ameweza kushuka naye beki huyu na kusema kwamba anaamini uwezo wake utakuwa bora bora kabisa. Lakini klabu ya soka ya Simba imeweza kufanya mazungumzo na kiungo wa kukata na shoka kutoka katika nchi ya Uganda. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Byaruhanga Bobosi. Byaruhanga Bobosi anatajwa kutua katika klabu ya soka Simba kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Rally Bwalya aliyeuzwa katika klabu ya Amazulu. Kwa hiyo mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanya mazungumzo na Bobosi, taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu katika siku za karibuni ataweza kutoka katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake, kisha atakwenda moja kwa moja nchini Misri kwa ajili ya kwenda kujiandaa na wachezaji wengine. Sifa moja hapo ya Bobosi ni mchezaji ambaye anapiga mashuti nje ya boksi na anajua kukaba kweli kweli. Ni kiungo ambaye ana umri mdogo, miaka 20 tu, lakini tayari ameshaitwa katika timu ya kubwa ya Uganda, senior team, Uganda the Crane. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana skills, ana uwezo mkubwa, na Simba wanaamini kwamba umri wake basi utaweza kuifanya Simba kuwa supabu zaidi ama kuwa bora zaidi. Lakini licha ya Simba kuongea na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bobosi, basi klabu ya soka ya Simba vile vile imekamilisha usajili wa mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Sesa Manzoki. Sesa Manzoki ni mshambuliaji ambaye kwa upande mwingine amekamilika kila kitu. Ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu na anajua kupiga mashuti kweli kweli. Mshambuliaji huyu ananyumbulika kwa maana kwamba anaweza kuwachambua mabeki. Ifahamike klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa mchezaji huyu, na taarifa za ndani kabisa zinadai mchezaji huyu yuko Dar es Salaam kwa sasa kwa ajili ya kukamilisha usajili wake, kisha atakwea pipa kuelekea katika nchi ya Misri kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Sesa Manzoki ndiye top scorer katika nchi ya Uganda msimu uliomalizika katika ligi kuu akifunga mabao 18. Bila kusahau Sesa Manzoki ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji mwenye assist nyingi, kwa maana kwamba ni mshambuliaji anayejua kushinda, bila kusahau anajua kutoa assist. Vile vile ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, ameweza kutoa tuzo ya mchezaji mshambuliaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, na Sesa Manzoki ameweza kutoa tuzo ya mchezaji katika kikosi bora cha mwaka katika ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo Sesa Manzoki raia wa Afrika ya Kati amechukua tuzo 5 katika ugawaji wa tuzo zile na ameweza kusajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa swali lililopo kati ya Kagere pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Mugalu, mmojawapo atahitajika kuachwa ili aweze kumpisha Sesa Manzoki. Hebu nenda eneo la comment kati ya Kagere pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mugalu, nani ampishe Sesa Manzoki? Nenda eneo la comment ka comment hapo mdau. Lakini licha ya Simba kukamilisha usajili wa Sesa Manzoki, vile vile klabu ya soka ya Simba imeinasa saini ya mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa sasa Miquissone yupo Misri na Simba ako huko huko Misri, lakini bado ligi yao haijamalizika, na mchezaji huyu akimaliza ligi, taarifa zinadai kabisa uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly ulishampa go ahead kwamba haiko katika mipango ya Al Ahly msimu ujao. Kwa hiyo either atolewe kwa mkopo ama auzwe, na Simba ndio klabu ambayo imeonyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji huyu, na mwenyewe ameweza kuonyesha nia na kusema kwamba anatamani kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, hao ndio wachezaji ambao Simba wamekamilisha sajili zao, na wengine kule watakwenda kuchujwa ili waweze kuwapisha wachezaji hao. Vile vile Luanga naye yupo katika uangalizi maalum na kocha. Je, akishindwa kuonyesha kiwango sahihi basi Simba itaachana naye. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na sajili hizi ambazo zimefanywa na klabu ya soka ya Simba. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Na je, Simba katika mabeki hao wawili ambao wanatajwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, je, Simba waende na Mohamed Ouattara ama mchezaji anaofahamika kwa jina la Heavy Ngomo? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.